Leo tarehe 23 Julai 2025 majira ya saa 8 dakika 52 usiku tulipokea taarifa ya tukio la moto eneo la bandari, ambapo moto huo ulikuwa unateketeza shehena mbalimbali za mizigo zilizokuwemo kwenye meli ya mizigo yenye usajili namba MV Tennessee KAL 2681 RDC ya nchini DRC iliyokuwa imeegeshwa kwenye maegesho ya bandari ya Kigoma. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, hatua za kuelekea eneo la tukio zilichukuliwa na vikosi vyetu vilifika eneo la tukio saa 9:02 usiku na kukuta tukio kama lilivyoripotiwa, na hatua za kudhibiti tukio hilo zilianza mara moja hadi kufikia majira ya saa 1:41 asubuhi moto huo ulikuwa umedhibitiwa. Meli hiyo ilizama upande mmoja baada ya maji kujaa katika eneo la ndani ya meli kutokana na zoezi la kukabiliana na moto huo kwa kutumia maji. Huduma za kuinasua meli hiyo ziliendelea kwa kushirikiana na mamlaka zilizohusika na shughuli za uendeshaji wa usimamizi wa bandari. Chanzo cha awali cha tukio hilo inasadikika ni mlipuko uliosababishwa na mpangilio usiofaa katika upakiaji wa mizigo katika meli hiyo. Ilibainika uwepo wa malighafi zenye asili ya kuzalisha moto kupakiwa eneo moja na malighafi zingine, na kitendo hiki kinaweza kusababisha milipuko ya moto. Hata hivyo, hatua za uchunguzi zinaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio hili. Aidha, tukio hili limepelekea vifo vya watu wawili wenye jinsia ya kiume waliotambulika kwa majina ya Bartolomeo Alexis anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 na Jackson Michael mwenye umri wa miaka 30. Vifo vya watu hawa vimetokana na kushindwa kuogelea pindi walipozama majini na lengo la kusaidia kuokoa mizigo baada ya ajali kutokea. Lakini pia nitoe wito wangu kwa wananchi kuwa watulivu pindi majanga kama haya yanapoelekea na yanapotokea na kuepuka kuanza zoezi lolote pasipokuwa na ushauri wa kitaalamu kutoka kwenye vyombo vinavyohusika.
UFM. Kutoka